بسم الله الرحمن الرحيم.
هذا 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 هو الإسلام.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina wa nura absarina Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa katika kipindi kilichopatiwa unwan HUU NDIO UISLAMU. Katika kipindi hiki, kabla ya kuingia katika maelezo yoyote, ni kipindi ambacho chatupatia taswira ya Uislamu katika nyanja tofauti tofauti, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuumba sisi binadamu alituumba na hakutuacha rebe. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta bala innahu ala kulli shay'in qadir. Katika aya hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba mwanadamu hivi adhania kwamba ataachwa tu rebe, kwani hakuwa ni tono la manii ambalo kwamba lenye kutona. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana, aeleza zile process alizozipitia mwanadamu katika kuumbwa kwake. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotuumba sisi hakutuacha tu, bal alituwekea nidhamu, mpangilio, namna ya kuishi sisi katika maisha yetu ya hapa duniani. Tuishi kama binadamu wenye ubinadamu, atuishi kama watu wenye utu, tusiishi kama wanyama wasiokuwa na akili, kiasi cha kuwa wengine wamefananishwa ndani ya Qur'ani na wanyama, bal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba watu hao wamepotea zaidi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametuwekea nidhamu ambayo yapambana na yaambatana na maisha yetu sisi katika dunia kama hii. Si masala ya ndoa, si masala ya talaka, si masala ya mirathi, si masala ya wazazi kwa watoto, si masala ya watoto kwa wazazi wao, si masala ya ndugu kwa ndugu, si masala ya wafanyibiashara, si masala mengine yoyote yatakayokuwa kuamiliana kati yetu sisi kwa sisi kama Waislamu, kutangamana kati yetu sisi kwa sisi kama binadamu pasi na kutizama dini. Wa hakadha ametuwekea kila kitu, na ndio atuambia katika Qur'ani, ma farratna fil kitabi min shay. Kwa hivyo tumewekewa kipindi hiki, chukua kwamba ni unwani kwamba hunu ndio Uislamu, kuelezana taswira tofauti tofauti zinazoambatana na nyanja tofauti tofauti anazozipitia mwanadamu katika maisha yake, ili tuweze kutambua kwamba hunu ndio Uislamu. Hilo la kwanza. La pili, tumewekewa kipindi hiki kiliobeba unwani hii ni hunu ndio Uislamu, kwa sababu taswira na picha ya Uislamu leo katika dunia, na si leo tu, bal toka wakati wa mwanzo wa manabii alayhi salam mpaka kufika wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, mpaka kuja kipindi cha masahaba, mpaka tabi'in, mpaka wa ila qiyami saa, kwamba dini ni ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, yani dini ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, na haikukosa na haitokosa maadui ambao watakuwa ni wenye kuipiga vita dini kama hii. Sasa adawa aidha waweza kukuua wewe ambaye umebeba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ama waweza wakaishi na wewe kwa amani, lakini kwa vita baridi. Na miongoni mwa jumla ya vita baridi ni kutia taswira ambayo ni ya makosa kwamba hunu ndio Uislamu. Mtu ukimtajia Uislamu huwa ataka kukimbia, badala ya kukundukwa na kifua chake na kusikia raha kwamba huyu ni Muislamu nitangamane naye, basi huona kama amepambana na moto usioweza kuzimwa na maji aina yoyote ama na usaidizi aina yoyote katika dunia hii. Kwa hivyo tumeweka kwa malengo ili tuweze kuelezana katika nyanja tofauti tofauti za maisha ya mwanadamu kwamba ikiwa kuna taswira fulani ambayo imeelezwa kimakosa katika Uislamu, basi kipindi hiki hunu ndio Uislamu uweze kuipata taswira kama ile. Ala sabili almithal, mfano kuna masala ambayo yazungumzwa leo katika dunia, hasa pengine katika nchi za Kiafrika, pengine tutashuhudia wakati mwingine katika ma TV kwamba Uislamu ni dini ya majini, ala sabili almithal. Sasa tuje katika maelezo ya hakika katika kipindi hiki, hunu ndio Uislamu. Kweli Uislamu ni dini ya majini? Ala sabili almithal, twazungumzwa ama kuzungumzwa na wale maadui kwamba Uislamu ni dini ya kuua, na dalili ni kuwa Mola amesema katika kitabu chao Qur'ani, yani kitabu chao Qur'ani Waislamu chazungumza kwamba uweni wala msiwaache. Katika kitabu chao Qur'ani kuzungumza kwamba atakayeua basi na yeye auliwe. Katika kitabu chao Qur'ani kuzungumza kwamba mtu akiiba katwe mkono. Sasa waona dini kama hii ni dini ya kumwaga damu tu hii. Taswira kama hizo mbaya ambazo kwamba zaletwa katika akili za watu mpaka ukaonekana huno Uislamu basi ni dini ambayo mtu akiingia huwa hana maisha mazuri katika maisha yake ya hapa duniani, ambapo ni kinyume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea ndani ya Qur'ani, afaman sharaha Allahu sadrahu fil islami fahuwa ala nurin min rabbih, yule ambaye Mwenyezi Mungu amekikundua kifua chake akaukubali Uislamu, huyu yuko katika nuru, mwangaza kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kaifi leo aishi mtu ambaye yuko katika miangaza na nuru za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe atakuwa yeye ni muuaji, awe atakuwa yeye ni mwagaji damu, awe atakuwa yeye ni katika watu ambao waabudu majini? La hasha wakal. Sasa hunu ni mfano, sijakwambia kwamba leo tuzungumzie masala ya kuua, masala ya kukata mikono, wala masala ya majini. La hasha wakal. Leo hatuzungumzi hayo, lakini tueleza malengo ambayo twayalenga haswa katika hiki kipindi ni kukufahamisha wewe unaifuatilia ya kwamba suala hili lazungumzwa hivi na kuna mtu amezungumza kadha na kadha, reference ambazo kwamba tuko nazo tutaweza kuzitoa, ama tukatupa masala fulani ili tuyahalil, tuyatatue, tuyazungumze, yaeleweke ya kwamba taswira kamili kwamba Uislamu wazungumzia nini katika jambo kama hili, Uislamu wazungumzia nini katika jambo hili, ili tuelewe kwamba hunu ndio Uislamu. Ndio kipindi kikaitwa kwa unwani hii ya kwamba hunu ndio Uislamu. Leo insha Allahu Taala tutaketi katika nukta ya kuweza kuelezana ya kwamba dini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni moja peke yake. Hakuna dini mbili wala tatu wala nne, si multi-parties, si vyama vya kisiasa. Dini ni moja peke yake. Mwenyezi Mungu alipotuumba sisi baada ya kumuumba baba yetu Adam alayhi salam na ummuna Hawa alayha salam, baada ya kumuumba baba yetu Adam na mama yetu Hawa, amani ya Mwenyezi Mungu iwashukie wote wawili na mitume wote na mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam, alitoa dhuria, vizazi ama kizazi katika mgongo wa Adam na kizazi cha mama yetu Hawa. Kukapatikana katika hao mitume ambao itakuwa kazi yao ni kuwaelezea watu yale anayoyataka Mungu, yale anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mitume wote hao waliokuja toka Adam alayhi salam, Shith, Nabii Allah Nuh na wengine wengi katika manabii alayhi salam, Wote dini yao ilikuwa ni hii moja. Dini yao ilikuwa ni dini ya Uislamu. Na dini ya Uislamu maana yake nini? Ni kuwa wote walikuwa wakilingania kwamba Mungu ni mmoja. Wote wakilingania kwamba Mungu ni mmoja, na hakuna jina lingine walilolitumia ama lililotumika katika dini ya manabii alayhi salam mpaka kufika kwa Nabii Allah Isa tunayemuita Yesu, Yesu ambaye ni Nabii Allah Isa, baada ya kupitia kwa kina Nabii Allah Musa, Moses, na kina Nabii Allah Ibrahim, Abraham, na wengine wengi mpaka kufika kwa Sayyidina Muhammad, mtume wetu Muhammad. Wote jina la dini lilikuwa ni Uislamu. Haya si mageni wala si mambo ambayo yataka reference nyingi. Nitakupatia mifano miwili mitatu. Aya katika Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chazungumza kikieleza ya kuwa manabii wote walikuwa ni Waislamu. Kwanza, Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani kwamba hatukumtuma mtume yoyote kabla yako wewe isipokuwa ilikuwa tukimpelekea wahi, tukimpelekea maelezo ya kwamba ajue ama afundishe kwamba hakuna Mungu isipokuwa Mungu mmoja, kwa tamko la la ilaha illa Allah, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Hiyo ni kazi waliokuwa nao manabii wote. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza haswa ya kwamba hawa walikuwa ni Waislamu, tena mmoja baada ya mwingine katika wale waliotajwa ndani ya Qur'ani. Nabii Allah Ibrahim yeye ahesabika katika manabii ni Abul Anbiya, baba wa manabii alayhi salam. Nabii Allah Ibrahim, Mwenyezi Mungu atuambia ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Hakuwa Ibrahim ni mnaswara wala hakuwa Ibrahim ni Myahudi, lakini alikuwa ni Muislamu, wala hakuwa ni katika wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati Mwenyezi Mungu akituzungumzia habari za Nabii Allah Suleiman alayhi salam alipopeleka barua kwa mwanamke aliyekuwa ametawala sehemu za Saba anayeitwa Balqis, akisema katika barua yake aliyomtumia, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya wa atuni muslimin, munijia hali ya kuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu akituzungumzia dua zilizokuwa zikiombwa na Nabii Allah Yusuf alayhi salam, utapata Mwenyezi Mungu atuelezea kwamba Nabii Allah Yusuf alikuwa akinyenyekea akisema tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin, na kuomba ya Rabbi unifishe ni Muislamu na unifufue, yani tawaffani musliman wa alhiqni, unikutanishe na wema waliosilihi. Sasa ukitizama mishororo ya aya katika Qur'ani na maelezo, utapata kwamba mitume wote dini yao ilikuwa ni Uislamu. Na mtu yote ikiwa anatashwishi na haya kwamba mitume wengine walikuwa na dini nyingine si Uislamu, basi atupatie ushahidi tupate kuelezana ili tupate taswira kamili ya kwamba hunu ndio Uislamu katika maelezo haya ya kwamba hakuna dini mbili katika dunia vile anavyotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa limefahamika hili kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyetuumba, atutaka sisi tushike dini ya Uislamu, na akatuelezea kwa lugha yake iliyokuwa wazi ndani ya Qur'ani ya kwamba inna dina inda Allahi alislam, hakika ya dini yenye kukubalika mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Uislamu. Hii lugha ya wazi ya kwanza aliyoitumia. Lugha ya wazi ya pili aliyoitumia Mwenyezi Mungu akisema ndani ya Qur'ani, waman yabtaghi ghayra alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, ambaye atashika dini isokuwa ya Uislamu basi huyo hatakubaliwa siku ya Kiyama, atakuwa ni katika watu waliopata hasara, bimaana katika ile adhabu iliyowekwa na Mungu, moto ambao kuni zake ni mawe na watu, ambaye ataondoka hapa duniani na hakukiri, hakukubali kwa moyo wake kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume, basi huyo aondoka hali ya kuwa si Muislamu, bimaana ameacha dini waliokuja nao manabii wote waliokuweko kabla ya Mtume Muhammad, mpaka kuhitimishwa na Sayyidina Muhammad, yeye aondoka duniani, yeye hakukubali dini hii. Bimaana ikiwa ameondoka duniani na hakukubali dini hii, basi huyu hana makao mema huko katika uzima wa milele kesho siku ya Kiyama. Mosi, ikiwa tumefahamu hilo, haliwezekani dini hii ambayo Mwenyezi Mungu amewatuma mitume wote kuilingania mpaka kuhitimisha kwa utume wa Mtume Muhammad iwe ni dini ambayo itakuwa na tashwishi fulani kulingana na maisha yetu sisi binadamu hapa ardhini, katika maisha ya dunia, iwe ni dini ambayo haina watu kufunuka akili, iwe ni dini ambayo watu itakuwa hawana maendeleo, iwe ni dini ambayo itakuwa ni chuki, kuua na kupigana tu, iwe ni dini ambayo itakuwa haina mafundisho yote katika ubinadamu wa binadamu katika maisha yake. La hasha wakala, haiwezekani. Kwa hivyo ni dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikubali na ameichagua, na hakuna dini nyingine isipokuwa ni hiyo peke yake. Ni dini ambayo mitume wametumwa kuilingania dini kama hiyo, na mitume wote, manabii wote hawakuwa na dini nyingine. Tatu, ni dini ambayo yatatua matatizo ya binadamu katika ubinadamu wake katika nyanja zake zote za maisha anayopitia. Insha Allahu Taala, katika kipindi kama hiki tutakuwa tukizungumzia masala tofauti tofauti katika nyanja tofauti tofauti, na ikiwa wewe unaifuatilia kipindi hiki una nukta fulani ambao pengine ya kukera, una nukta fulani ambao pengine ya kukera kwamba kana kwamba waona katika Uislamu hili si la sawa latendeka, basi twaweza kuasiliana na ukatupatia mawazo, ukatupatia komenti zako ya kwamba mimi naomba kuzungumzwa masala fulani kwa sababu tupate kuelewa Uislamu wazungumzia nini. Kwa sababu sisi tunaozungumza twaweza tukazungumza masala ambayo pengine haihitajiki kuzungumzwa, ama twaweza kuzungumza yasiyokuwa na umuhimu zaidi, pamoja na kuwa yote yana umuhimu, lakini kuna yale ambayo yana umuhimu zaidi, mtu aishi katika tashwishi na shakashaka kuona kwamba Uislamu hii dini hatari. Kwa hivyo twaweza kuambizana, twaweza kuelezana, bwana, hebu zungumzeni suala hili ili tuelewe taswira ya Uislamu katika suala hili liko namna gani, ili tuelewe kwamba hunu ndio Uislamu. Wakati itakapokuwa tusaidiana kiasi hiko, tutaweza kutatua matatizo makubwa ambayo yako katika mawazo ya baadhi ya vijana wa Kiislamu, yako katika mawazo ya baadhi ya wazee wa Kiislamu ambao kwamba sio taswira ya Uislamu. Tukisaidiana namna hii, tutaweza tukatatua mengi ambayo yako katika mawazo ya wasiokuwa Waislamu, wauona Uislamu ni picha kwa picha nyingine, ambapo kwamba Uislamu hakika kwa hakika wa mambo ni tofauti kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupenda sisi binadamu, na leo ingelikuwa ametuumba tu, baada ya kutuumba basi kila mtu aangalie mwenyewe kwa mawazo yake ataishi namna gani, basi kungelikuwa hakuna dunia leo. Ile kupatikana kwamba tuna mafundisho kiasi kutoka kwa Mwenyezi Mungu na tukayakubali mafundisho kama yale kama binadamu, basi tuna taswira mzuri ambayo tuweza kuyatatua matatizo mengi ambayo sisi leo yatutatia katika maisha yetu. Mola Subhanahu wa Ta'ala akawatuma mitume alayhimu salam na akafunga utume wao kwa kumtuma Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa itikadi ya kuwa yoyote ambaye atakuja awe kabila lolote atakalokuwa nalo, awe Mwarabu, awe ni Muhindi, awe kabila lote, kwa taifa lote lolote, kwa rangi yoyote, akisimama kwa idai kwamba mimi ni mtume, ni nabii, basi huyo mkatie moja kwa moja kwamba ni kafiri ambaye ameandaliwa moto siku ya Kiyama. Fahuwa an-nabiyyu wala nabiyya ba'dahu walqailuna bididdi dha kuffaru. Yeye Mtume Muhammad ni nabii wala hakuna nabii baada yake, na yoyote anayesema kinyume na hayo mkatie kwamba ni kafiri. Kwa hivyo kipindi hiki kumalizia, nitayakariri yale yale ya kwanza ya kwamba kipindi chaitwa Hunu Ndio Uislamu chazungumzia nyanja tofauti tofauti zinazoambatana na maisha ya mwanadamu katika maisha yake, Ili tulielewe suala kama lile, ikiwa ni la ndoa, la ulezi, la talaka, la mirathi, ni la kuua, ni la kukata mkono, ikiwa kuna lolote ambalo kwamba lazungumzwa mpaka Uislamu waonekana si dini ya sawa, ni dini ya mauaji, ni dini ya unyama, tulizungumza suala hilo katika kipindi kama hiki, tupate kuyatatua mengi ambayo yamefahamika kimakosa kwa baadhi ya Waislamu, yamefahamika kimakosa kwa baadhi ya wasiokuwa Waislamu. Insha Allah Taala, tukimuomba Mwenyezi Mungu atuafikie kwa haya, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.